Wito huo umetolewa wakati akitoa maelezo juu ya tamko la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu mkataba wa bandari wakati wa ziara yake ya kichungaji katika parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga Mabira.
Halafu nyie watu wa media jitafakarini sana, mnaruhusuje censorship kwenye vyumba vyenu vya habari? Yaani mtu anamwaje hiki aandike na hiki usiandike? Yeye ni nani? Kumbuka, moja kati ya makosa makubwa sana kwenye taaluma ya habari ni kuruhusu censorship, especially inayofanywa na serikali, maana ni kuwa uhuru wenu na kuwa taaluma. Leo mnaelekezwa msiandike habari ya TEC, Tanzania Episcopal Conference. Kesho mtaambiwa msiandike za BAKWATA. Simamieni taaluma yenu. Ingekuwa TEC, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, imetoa tamko la kuunga mkono bandari, mungeandika kwa mbwembwe sana, lakini kwa sababu wamepinga, mnapotezea kama muoni.
Kadhalika, ziara hiyo imehusisha kuzindua na kubariki nyumba ya wageni mahususi na uzinduzi wa jubilei ya miaka 50 ya parokia toka kuanzishwa kwake. Pia Mhashamu Rweyongeza ametoa sakramenti takatifu ya kipaimara kwa zaidi ya vijana 136 na kubariki jozi 9 za ndoa takatifu. Kutoka katika wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera, katika parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga Mabira, Jimbo Katoliki Kayanga, Dativa Turungwa, Tumaini Television.